Majina naitwa Mchungaji Timothy Bahebe Mpanilehi, mchungaji wa Kanisa la African Church Tanzania, pia ni kaimu katibu wa dayosisi yetu ya Tabora kwa kanisa la AICT. Nayo mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la wanawake la sita, kongamano la kitaifa, kongamano ambalo limefanyika dayosisi hii ya Tabora, na mimi kama mwenyeji tumelipokea kongamano hili kwa furaha sana. Tunamshukuru Mungu kweli kweli kutupa nafasi ya kuwa na kongamano hili. Kwanza kongamano la tatu la wajane ambalo limefanyika tangia tarehe 15 mpaka tarehe 17, lakini pia kongamano hili la kitaifa ambalo linaunganisha wanawake wote wa African Church Tanzania ambalo siku hii ya leo tarehe 21 linatamatika katika viwanja hivi vya Temi Hill Schools. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunashukuru kanisa la African Church Tanzania na uongozi wote kutuamini kama Diocese ya Tabora kupokea ugeni huu mkubwa. Imekuwa ni heshima kubwa sana na ni sehemu ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Wakazi wote wa mji huu wa Tabora na viunga vyake vyote wamelipokea jambo hili kwa bashasha nyingi, kwa msukumo mkubwa, kwa sababu limekuwa na baraka za aina yake. Wanawake kutoka nchi nzima ya Tanzania ambao wamekuja mahali hapa wamenufaika kwa mambo mengi. Kwanza ni sehemu ya utalii. Wengi hawajafika Tabora na wamefanikiwa kufika Tabora na wameijua Diocese ya Tabora na jinsi ambavyo ina operate. Lakini zaidi ya hapo kuna mafundisho ambayo yametolewa ambayo yamewajenga wanawake kwa kweli. Na jambo la tatu, tumeona wanawake wakijitoa kufanya maombi. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya kuomba mtu mmoja au kwenye eneo lake na kukutana pamoja kama waombaji. Kwa hiyo wanawake waliokutana mahali hapa wametiana nguvu na joto kuomba. Wameomba sana, wameombea familia, wameombea kanisa, wameombea nchi yetu ya Tanzania, wameombea viongozi wa nchi yetu kama Mheshimiwa Rais. Pamekuwa na mambo mengi yaliyofanyika mahali hapa ambayo yamekuwa ni baraka sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu na tunawakaribisha wote katika dayosisi hii ya Tabora tuendelee kumtumikia Mungu kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joshua Mlolanzira, niko hapa Tabora na katika kongamano hili nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mziki na uimbaji. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, limekuwa kongamano la baraka sana. Tulianza na kongamano la wajane siku ya Jumatatu na leo tunahitimisha kongamano la watu wote siku ya Jumapili tarehe 21. Limekuwa kongamano la baraka na tumemwona Mungu kwa namna ya pekee. Kumekuwa na walimu wazuri na mafundisho mazuri, lakini wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania kwa kanisa letu la African Church Tanzania wamejitokeza kwa wingi. Hakika imekuwa baraka sana. Tunamtukuza Mungu kwa viongozi wetu ambao amewapa maono haya mazuri ya kuanzisha utaratibu huu wa kina mama kukutana pamoja kumwomba Mungu, na kwa kweli imeleta matokeo mazuri na tunaona mshikamano wa wamama, lakini kama kanisa na mwili wa Kristo unatuleta pamoja kuendelea kumfurahia Bwana katika utumishi huu. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, na kwa matukio mengine yanayofuata tusisite, tuendelee kushirikiana katika kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Asanteni sana.